Mimi naenda nyumbani. Kule nimechanganywa na mpenzi wangu. Mpenzi wangu amenichanganya kule. Sasa mimi naenda nyumbani. Nimechoka mimi, naenda nyumbani. Naenda nyumbani. Ehe. Wewe leo umechelewa. Ulikuwa wapi wewe mama? Wewe ulikuwa wapi mpaka sasa hivi ndo unakuja nyumbani? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mama? Hivi nakuuliza.
Kaniletee kibuyu. Kaniletee kibuyu.
Kibuyu. Huyu simu au nini? Wamama wengine bwana. Sijui walikuwa wewe unatembea mpaka sasa hivi, sijui ulikuwa unachawisha wapi mpaka sasa hivi. Wewe leo umepatikana. Oh, ulikuwa pabaya wewe, ulikuwa pabaya.
Kaniletee kibuyu.
Kibuyu, ngoja nikakuletee kibuyu.
Kaniletee kibuyu.
Leo amekamatika huyu. Nakwambia leo hiki mulango wenyewe mugumu jamani. Huu mlango huyo mama anataka na mlango wenyewe mgumu, sijui ni wewe aje huu mlango sijui hapa hivyo hivyo. Kahaba, tulia tulia hapo. Mambo mengine ni magumu sana nakwambia, yaani hichi kibuyu sijui yaani kibuyu huyu mama analeta. Wewe mama, chukua kibuyu chako. Subiri, nikupe kibuyu. Kumbe wewe ni mchawi. Nakwambia mimi huko nimechanganywa na wewe huku nakuja nakuta unanichanganya. Sasa mambo yamekuwa mchanganyiko. Nimechoka mimi, naenda kulala. Nimechoka, wewe baki na mavibuyu yako hapo, mimi naenda kulala ndani. Wewe baki hapo. Tutaonana asubuhi. Baki hapo hapo.
Kijana pamoja na binti,
Naam kaka.
karibuni sana.
Kikubwa kaka, tunashukuru sana, tumeshakaribia.
Nataka kujua jina lako ni nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Adam.
Adamu.
Yeah.
Na wewe? Happiness. Sawa. Ni mtu na nani yake?
Ni mtu na mdogo wake, mimi ndo mkubwa, mdogo wangu.
Ah, sawa. Unajua Adamu, nimeamua kufanya hivi kuwachola kwa ajili gani?
Hata tujui mpaka sasa.
Haya mazingira kuna chifu mmoja anaitwa Mapundu. Yaani chifu huwa hapendi kuona mtu ana suruali amevaa na shati, hapendi kuona mtu amevaa gauni wala kiatu. Kwa hiyo nimefanya hivyo sababu hata walinzi wakiwaona wajue hawa ni wenzetu, ili wasilete sababu nyingi nyingi za kuleta sababu kuwakamata kuwapeleka kule.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekuwa raia wa hii himaya ya Chifu Mapundu.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa Bwana Kengere.
Da. Kwa hiyo nyumba ni ya Bwana Nyangogo.
Ya hii nyumba ni ya Bwana Nyangogo. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyoongea hivi, hapa ulipo umefukuzwa.
Nimefukuzwa?
Ya, siku ile nilikwambia kwamba kuna tetemeko ambalo lilitokea. Dadangu alienda kusenya kuni porini kule. Sasa baada ya kusenya kuni akachomwa na mwiba. Sasa alipochomwa na mwiba, damu zikamvuja kwenye mguu. Baada ya kumvuja damu kwenye mguu, Yule chifu akapata hisia ya kile kitu kwamba kuna mtu ameingia kwenye pori lake. Kwa hiyo hata yule jamaa anavyodai, tusije kumletea matatizo mengine ambayo hayahitaji. Kwa hiyo ndio maana ninavyokuambia wewe hapa ulipo sasa hivi inatakiwa uondoke.
Blaza, mimi nikiondoka hapa nitaenda wapi?
Uende kule kwa dada yako, kwa yule jamaa Paulo.
Kile mimi sipajui sasa pale, sipajui blaza.
Nitakuelekeza njia utaenda.
Sasa utanipeleka saa ngapi? Si twende sasa hivi.
Na basi sawa, kama umejiandaa tuondoke tu.
Ah, twende bana.
Eti?
Ndio hivyo dadangu, yaani nilivyotoka pale, nitoka nakimbia sana. Yaani nitoka nakimbia nikafika kuna mji fulani hivi. Yaani mji mkubwa kwa chifu hapo ndo ambao nakwambia sasa. Nilivyofika pale nikaenda bana, kuna walinzi. Sasa nimefika pale nilikuwa nimevaa suruali, si unakumbuka?
Ndiyo nakumbuka.
Nimefika pale nikakamatwa na walinzi. Unaona sasa? Nikapelekwa kwa chifu. Ile nimefika kwa chifu, chifu hataki maelezo. Alafu nimefika pale mimi naongea Kiswahili. Nikafika nikaanza kutembezewa bakola. Nikapigwa. Sasa kilichonisaidia kuna mdada fulani hivi alikuwa ni mweupe, aliletwa na walinzi. Nadhani yeye atakuwa ametokea mjini, maana ile sura ni ya mjini alivyokuwa amevaa. Aliletwa pale. Sasa yule chifu yule alivyomuona, si akabaa. Sijui anapenda watoto weupe, akabaa akabaki anamwangalia. Ndio pona pona yangu bana.
Kaka pole, kumbe ndo umepitia mateso mengi hivyo.
Nishapoa. Usiwaze, nishapoa dadangu.
Pole kabisa kakaangu jamani, pole.
Asante.
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwaje?
Baada ya hapo nilisaidiwa na kijana fulani hivi, sio mrefu sana, sio mfupi, anapenda kuimba sana. Yule kijana anajua kuimba, anapenda sana kuimba. Alinisaidia akanipeleka pale kwake, nikafika akanipatia mavazi unavyoona haya, ndo akanichora chora hivi utamaduni wao sasa. Ndo nikaishi pale sasa, nakaaga na yule kijana, anapenda kuimba sana yule kijana. Alafu nakusisitiza sana. Yaani hata unavyoona tunaongea hapa hivi Kiswahili, tukikamatwa ni kosa la jinai.
Mhm.
Yaani haturuhusiwi kuongea hata Kiswahili. Hapa tunaongea kwa kuiba. Kwa hiyo nakusihi dadangu, mimi bado nakupenda. Usipende kuongea sana Kiswahili, sawa?
Ndiyo kaka, nimekuelewa.
Kwando halui.
Kaka wane
Lege.
sizawane.
Ah, sitayo.
Eh.
Ali unkolanije kuyo atulagwa ng'wa chifu.
Eh, nong'wei.
Ikabi kinehe ushika ng'wa chifu?
Unenomo nalizokelwa. Unaona, na siku umekaribia kuingia. Natakiwa tutafute mwenyeji huku.
Ni sawa kaka, hiyo inatakiwa. Kaka vipi? Mbona umedua?
Dada, wewe ni maji yale pale?
Maji. Wow, jamani maji. Nilikuwa na kiu kaka, twende tukanywe.
Twende tukanywe.
Twende.
Twende taratibu, twende taratibu.
Kaka, hebu nishike vizuri nisije kateleza hapa nikadondoka mwenzi.
Utawala wake wa kibabe, oh, Chifu Mapondo huyo, ona anavyotesa watu, oh, Chifu Mapondo huyo, wanawake weupe wote wake, oh, Chifu Mapondo huyo, huyu chifu wa ajabu, oh, Chifu Mapondo huyo, mali zako nusu zake, oh, Chifu Mapondo huyo, hakuna kuvaa suruali kwa huyo, oh, Chifu Mapondo huyo, ana utawala wa ajabu, oh, Chifu Mapondo huyo, ushirikina pia wake, oh, Chifu Mapondo huyo,